Tumeona mambo mengi sana katika sehemu iliyopita, ikiwa pamoja na Mr. Gundi kupokea taarifa za ujauzito wa wapenzi wake, taarifa ambazo moja aliridhia kutoka kwa Mwanahawa, lakini taarifa kutoka kwa bibi Zawadi inaonekana hakuiridhia kabisa. Lakini mwisho kabisa tumeona Mr. Gundi ameitwa nyumbani kwa kina Mwanahawa na wazazi wa binti huyo kwa ajili ya mazungumzo juu ya mzigo aliyopatiwa binti yao. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu hii ya tatu? Nikukaribishe sana na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.
Tunakukabidhi huyu binti ukae naye, iwe shida iwe raha iwe nini, si mwenyewe kakupenda wewe, ukae naye.
Kwa hiyo haina haja ya ndoa hiyo, ni wewe ukae naye tu.
Sasa ndoa wakati tayari mimi nishaharibu hapo, tena inabidi mimi niishi naye yule binti ili mpaka anapojifungua. Akishajifungua ndo watajua nini kinaendelea. Lakini wanaambia kwanza huu mzigo inabidi ukae nao, ule mzigo wako mpaka huyu binti afanyaje, ajifungue. Basi mimi alivyosema vile bwana, nilivyotoka tu neno hilo, nikamwambia mimi siwezi kupishana na nini kwa kutoa maamuzi hayo, kwa sababu tayari mimi nimekosea, na licha ya kukosea, hata ingekuwa sijakosea, hata kama ndo mfano ndo ingekuwa labda mchumba au mke, kulea mimba ni wajibu wangu, au kuishi na huyo mwanamke ni wajibu wangu. Kwa hiyo mimi nimekubali, lakini mimi na ombi moja au na kijambo moja ambalo nataka niwaeleze ili kesho na kesho kutwa sije ukasema bwana huyu alimchukua, lakini alimchukua kishingo upande, si hivi na hivi. Kwa nini nasema hivyo? Mimi kwa sasa hivi bado napambana, japokuwa ndio hili swala limeingia katikati, kama unavyojua mama ujana na mimi bado, au sisi wote wawili bado ndo tunakuwa, na sisi tumejikuta tumeingia katika nini, katika makosa, lakini mimi bado najitafuta. Yani hata riziki yangu mwenyewe ni ya ujanja ujanja, yani amka asubuhi ndo niangalie, yani amka asubuhi ndo niwaze nini cha kufanya. Sio yule mtu ambaye unaamka unasema asubuhi labda naamka naamkia ofisini, labda ofisini kwangu, au naamkia labda ofisini, labda ofisi, labda nimeajiriwa. Hapana, mimi ni mtu ambaye bado napambana. Yani unaweza kuta nikaamka asubuhi nikapigia simu labda wenzangu, jamani vipi leo hamna kazi yote bwana, kuna kazi njoo, naenda na mimi nafanya hivi na vile, labda imetokea kazi mtaani bwana, kuna kitu fulani. Yani bado nipo kwenye upambanaji. Unaona, sio upambanaji ule ambao mtu unasema bwana huyu ana kazi au huyu ana maisha. Kwa hiyo isije ikawa siku akapiga simu au mkaja mkamkuta labda hajala, mkaanza oh anamtesa, anamnyanyasa au amempokea kishingo upande. Mimi sijampokea kishingo upande, yani nimempokea kwa moyo wote na mbele ya Mwenyezi Mungu, yani mimi kutoka moyoni, unaona, mimi nimempenda na niko tayari kuishi naye, lakini tu mjue kuwa mimi na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu uzuri ni kuelezana. Hata kama kesho kuna moja, moja na mbili, na kwa tayari mnajua bwana huyu mtu huyu ana changamoto moja mbili tatu. Na kwa sasa hivi japokuwa bado haijawa official, lakini mimi naenda kuwa baba, huyu anaenda kuwa mama. Tayari tumeshajenga nini? Udugu. Hatujui kama mtoto atazaliwa salama nini, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa hapa tu ilipo tayari sisi tusha nini, tushaunga udugu. Kwa hiyo mimi sasa hivi mimi nawachukulia nyinyi kama wazazi wangu, nyinyi ni wazazi wangu. Kama kuna lolote ambalo baya nini, ambalo changamoto, kuna changamoto yoyote itatokea, nitapiga simu nitawaeleza, jamani kuna moja mbili tatu. Basi sawa, kama umenani hivyo, mimi nitaenda nitamueleza baba yake na tutapanga siku wewe uje ufanyeje, umchukue. Kaambia sawa, haina shida. Basi tukazungumza zungumza pale, tukazungumza zungumza maneno mengine pale. Basi mimi nikaaga pale, jamani mimi natoka, haya. Katoka nikaondoka zangu. Kuondoka zangu, maisha yakawa yanaendelea. Sasa ile nyumba ambayo mimi nilikuwa nakaa, kuna kipindi wakati tunaigiza mambo ya sanaa haya, kuna siku tuliweka kambi. Ile kambi kama unavyojua tena makelele nini, yule dada ambaye mwenye nyumba Kuna kijana alimwachia. Sasa yule kijana baba yake akawa amesikia ile makelele wakati anatoka kuswali saa 11 asubuhi. Na hisi yule mzee tu alikuwa hapendi labda mimi ninavyoishi pale, kwa sababu mimi wakati naishi pale nilikuwa nafuga fuga kuku. Umeona, hata kuna kipindi alikuwa anakuja, alikuwa anaomba kuku, nikamwambia na mzee wa kuku mimi kuna target nimepanga wafike labda kuku kiasi kadhaa ili niwauze, ni kuna vitu nataka nivifanye. Basi mzee kuna kipindi kama alikuwa kama anachukia. Sasa aliondokaga siku karudi, sasa mimi sijui, kumbe kaenda alivyokuwa anatoka kuswali asubuhi alfajiri, anapita anaendelea anaelekea kwa sababu nyumba yake na hiyo nyumba alikuwa anakaa mimi ni kama nyumba ya nne tu. Basi sio mbali.
Sio mbali.
Basi yule mzee nashangaa kaingia ndani, kuingia ndani, mbona mnapiga makelele si nini hivi na hivi Shangaa yule mzee bwana katoka kaenda nani, kaenda uani. Na nakumbuka wakati ile nyumba mimi nipo mule nakaa, kuna dada yangu ambaye wa hiari alikuwa anakaa nyumba ya pili tu kutoka ile nyumba. Yeye alileta mafundi kwa ajili ya kujenga. Wale mafundi walikuwa hawawezi kukaa mule kwake, kwa akaomba wale mafundi nikae nao pale. Na wale mafundi kuna kipindi yani kama walikuwa, kwa sababu mule kulikuwa kuna kitanda cha kwangu mimi chumbani, kuna yule fundi wao mkuu, kuna muda alikuwa anakuja labda hivi na mtu wake ananiomba, bwana naomba nikae naye. Kwa hiyo utakuta mimi nalala sebleni nampisha, kwa sababu alikuwa kama namchukulia kama blaza. Na hisi wao walikuwa kama kile kitendo bado hawapendi, wanataka wajiachie. Umeona? Basi sijajua sasa kama ulipangwa mchezo au ilikuwa vipi. Yule mzee kaongea pale sebuleni, katoka kaenda chooni na shangaa ananiita. Kuniita ananiambia hiki nini? Mimi namwambia nini? Angalia vizuri hiki nini? Kuangalia nakuta kinga ambazo zimetumika chooni. Kaniambia kwa hiyo hii nyumba umefanya hii nyumba ya kuja kuchezea na nini, kuchezea masuala ya pono. Nikamwambia mzee wangu mimi siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kukaa kambi, kufanya mazoezi ili kesho tufanyeje? Ili kesho na kesho kutwa ikitokea kushuti tunashuti. Akaniambia mimi sio mtoto mdogo. Sasa sikiliza, hii nyumba ameachiwa mwanangu, japokuwa wewe unakaa hapa, si unalipa kodi, si unafanyaje? Mimi naelewa hapa alioachiwa kwenye nyumba ni mwanangu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi toa kila kilichokuwa chako. Mimi pale nikabidi sasa niumize kichwa. Kiukweli alinichanganya.
Kama ulikuwa unaishi kama mpangaji, basi ina maana ulikuwa unalipa kodi.
Kodi mimi nilikuwa nalipa, lakini kodi nilikuwa nalipa yani mimi nilikuwa nampa tu mshikaji, kwa sababu yule mwenye nyumba alikuwa hayupo, na yule mshikaji ndio alikuwa pale kama anaangalia mambo ya garden, kama analinda ile nyumba.
Na hata hivyo hiyo kodi ambayo ulikuwa namba sio kodi, tuseme kodi ni hela fulani tu ya kuishi.
Yani na maana ambao tulikuwa tunapeana na yule mshikaji na huyo jamaa ambaye mtoto huyo baba. Basi na kipindi hiko ambacho mzee sasa anafanya hayo mambo, huyo mwanae ameondoka yupo Dar es Salaam. Basi mimi nikabidi pale niumize akili, nikasema sasa hapa nafanyaje? Nikaa natoa vitu vyangu na navitoa, huwezi amini, kaenda ndani mimi nilikuwa na mabegi yangu na vitu, kaenda kayatoa, akaanza kuyatoa nje, yani kama anayarusha fulani. Mimi nikabidi nikusanye vile vitu. Bahati sasa mimi maana ni unajua siku zote kwenye maisha sio kama wote wanakuchukia. Kuna wengine watakuchukia, kuna wengine watafanyaje, watakupenda. Basi akati anarushia vile vitu, kuna jamaa ambaye nyumba ya pili, alikuwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu sana. Na ndio huyo siku aliniambia bwana shemeji anakuita. Yule jamaa akabidi ambiwa, Gundi, kama vipi hivyo vitu vilete huko.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anatoa vile vitu kwenye ile nyumba, maana ule ukuta ulikuwa na nini, ile nyumba ilikuwa na fence ya wavu. Nilikuwa natoa, yeye ananipokea nyuma, ananipokea kwenye wavu kwa nje, anapokea yale mabegi, akapokea mabegi. Sasa ikaja issue kuhamisha kuku wangu.
Ndio ikawa mtihani.
Mtihani. Kuna dada yangu mmoja ambaye alikuwa dada yangu hiari sana. Nikaongea naye kwenye simu, nilivyoongea naye akaniambia si mimi sasa hivi sipo, maana yeye ni mwalimu. Akaniambia kama vipi walete jioni, unaona, au mida ya saa moja moja walete. Nikamwambia sawa. Na saa hizi hata hivyo kusema kuku sasa hivi usimuwafungulia. Nikamwambia nimewafungulia, lakini hawa hawatoki nje, wapo humu ndani ya fence. Akaniambia sawa. Basi mimi nikahamisha vitu vyangu vile. Mshikaji akaniambia sikiliza, wewe kama vipi utatulia hapa, kwa sababu hata na wao nyumba yao ilikuwa ndo bado, yani ilikuwa ndo ilikuwa kwenye finishing. Na jamaa nyumba ya shangazi yake. Nikatoka nikaenda kwa yule mshikaji, tumekaa pale tunaongea, naumiza sana akili ya kwa ile tukio ambalo mzee Ameliona. Nikaa najiuliza mimi na uhakika wale jamaa zangu ambao nilikuwa nao pale, hakuna anaweza kufanya tendo kama kile. Yaani hakuna anaweza kufanya kitendo kama kile, kwenda kufanya si kwenda kutupa yale manani makinga si au kwenda kufanya mule, kwa sababu muda wote tulikuwa pale na wasanii tunajuana, muda wote tulikuwa tumeweka duara, tupo pale, hamna aliyekuwa anatoka, na kama mtu anatoka dakika moja anaenda uani anarudi, umeona? Na alikuwa aondoke kwa makundi, sio ameondoka wawili, sio hapana. Kwa hiyo mimi nahisi wale mafundi labda wao walifanya hivyo ili mradi mimi nifanyeje, niondolewe pale. Basi nikaa kwa mshikaji. Nakumbuka kuna siku tupo ndani, mshikaji akawa ananiambia, unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia, unajua bwana, japokuwa wewe unaishi nyumba hiyo ya pili, mimi naishi hapa, lakini wewe mimi rafiki yangu na nakuona sana kwenye harakati zako kupambana nini, wewe una akili sana kwenye kutafuta maisha na unaweza sana kupambana, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho unafeli. Yaani wewe hiyo nyumba ulikuwa unakaa, japokuwa ndio ulikuwa unatoa hela nini, lakini ile hela ambayo ulikuwa unatoa, hata kama angekuja mwenye nyumba leo hii, kwa sababu hana mkataba na wewe, yeye anamjua nani? Anamjua huyo jamaa anaitwa Simba, anamjua Simba. Umeona? Simba ndo aliyekuwa hapa, na Simba wewe kwamba mpe hela, yeye aliyekuwa sio nani? Sio mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi kwa kukushauri kama rafiki yangu, mbona wewe uwezo unao? Yaani wewe ukiamua kupanga unaweza. Kama vipi jiongeze, kapange. Sababu hata mimi leo nimekupokea hapa, na mimi mwenyewe hapa sio kwangu. Nimekupokea kama rafiki yangu. Hata kama siku mbili wiki utakaa, lakini sio sehemu ya kudumu sana kusema bwana hapa utakaa utanini, kwa sababu tayari wewe sasa kama vile unaona shemeji, kama vile juzi hapa uliitwa kuna 1 2 3, haya ndo anakuja na kuaje. Alivyoniambia vile mimi muda huo nikamwambia bwana mwanangu ulichosema kweli. Sababu mimi hapa ndani na kama nilikuwa kama na 300,000 hivi, na kweli nilikuwa napambana hela naeka, napambana hela naeka, yani kwa na uchungu fulani hivi wa maisha. Basi nikawasi kama vipi mimi baadaye mida ya mchana mchana kesho mimi nitafanyaje? Nitaenda kutafuta chumba. Akaniambia basi sawa. Kweli tumelala, asubuhi tulivyoamka tukafanya shughuli za pale, umeona, akapika chai pale tukanywa. Unajua tena masela mara kwa yeye mwenyewe alikuwa msela tu, umeona. Basi tulivyokunywa tukatulia tulia pale, nimekaa. Kuna washikaji wakaja, jamaa zangu wa sanaa wale kuniuliza imekuwaje hivi na vile. Basi tukawa tunacheka, unajua tena mkutana na wasanii hata kama jambo la huzuni mnacheka pale, mnafurahi. Basi tukawa tunafurahi. Wakaniambia bwana pole bwana ndugu yetu. Nikamwambia sawa, haina shida, nashukuru. Ndio hivyo, ndio changamoto za maisha. Ukiona jambo limekutokea hivyo, ujue kuna njia nyingine ambayo Mungu anakuonyesha.
Amepangilia.
Basi wale jamaa wakatawanyika, nikabaki mimi na mshikaji. Nilipofika mida ya mchana mimi nikachomoka. Nikaa sasa nimeenda nani maeneo pale pale mtaani, kuna rafiki zangu wengine ambao tunafahamiana. Nikaanza kuuliza jamani, mimi natafuta chumba cha kwenda kupanga. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jose, jina wanamuita sana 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 wanamuita Kidebe, yani ndio jina ndio kama AKA yake, wanamuita Kidebe. Nikamwambia mwanangu, mimi natafuta chumba. Akaniambia chumba wewe unataka kupanga? Eh. Akaniambia sema nini? Mimi mwenyewe mwanangu tulikuwa na plani ya kupanga, kwa sababu mimi mwenyewe wewe pale naona kama udwanzi. Kama vipi mwanangu, kwa nini tusiende kutafuta wote chumba? Nikaambia kwenda kutafuta wote chumba. Hata kutafuta wote kama vipi wewe tu tutafute chumba wote, tukikipata kama iko utaanza wewe kukaa, baadaye mimi nitakuja na mimi nitatafuta changu fresh. Lakini sasa hivi tutulie wote kwanza, mwenyewe pale humu naona sio kweli. Kama vitu wenzetu wote nikakusaidia kutafuta chumba. Kweli mimi nikaenda kama mtaa 10 hivi au 18. Kuna nyumba moja ilikuwa pale pale maeneo ya nyumbani. Ile nyumba ilikuwa tu nyumba tu ya tofali za kuchoma, ni chumba na sebule. Kuna mtu alikuwa anakaa, lakini alikuja aliondoka yule mtu. Kwa hiyo ile nyumba ikaa tu wenyewe, yani kama ina manyasi nyasi nini, yani haipo, haina umeme, lakini nyumba tu ipo tu kwa maisha ya kawaida. Yani mtu ambaye anaanza maisha unaishi tu, haina shida, yani ina madirisha nani ya nondo na wavu, lakini kuna baadhi tu vidogo vitu vidogo vidogo, unajua nyumba ikiwa kai mtu muda mrefu. Basi mimi nikasema hata hii nyumba mimi nafanyaje? Mimi na wewe inanifai. Basi nikatoka nikabidi niulizie muhusika wa ile nyumba. Nikaambiwa muhusika yupo nani, yupo Morogoro mjini maeneo ya Tumbaku. Nikauliza uliza, akaambia lakini kuna dada yake kama ndio huo mtaa wa 18 huo. Akaniambia kuna dada yake. Basi tukatoka na jamaa tukaenda kwa dada yake.
Tukaongea naye, tulivyoongea naye, unajua tena kwa kipindi hiko hamna tena sio muandikishane mkataba sio nini, tukakubaliana pale, nikalipa miezi 6. Wakati nataka kulipa, jamaa akaniambia sikiliza, wewe lipia chumba, mimi pale vitu ninavyo nyumbani, sufuria sio kitanda mimi ninacho, tutaanzia hiko. Umeona, kabisa poa. Tukarudi pale tukaanza tukasafisha ile nani ile nyumba fresh, tulivyosafisha baadhi ya matandabui sio vitu vingine tukarekebisha pale chini pale, tiles zilikuwa imepasuka pasuka, jamaa yule pale mwenzangu alikuwa fundi. Basi jamaa akaanza kulipea lipea pale. Basi jamaa akaenda akachukua vinenu kitanda, akaja akaweka, akachukua na vyombo vyombo vingine, tukahamisha tukaleta, kwa sababu kwao sio mbali na hapo kwa huyo jamaa. Basi tunaendelea na maisha mengine. Sasa mimi maisha yangu kama hivyo, nimetoka asubuhi naenda natafuta saidi ya fundi, nafanya narudi hivyo hivyo. Mwenzangu yeye kuna kipindi yeye kwa sababu alikuwa fundi, kuna kipindi anapigwa simu za kwenda kujenga, anaenda anarudi hivyo hivyo. Basi siku hiyo nakumbuka mida kama saa 1 napigiwa simu. Pigiwa simu ya yule mwenzangu mwana, hello, hello. Mambo poa, vipi? Safi, upo wapi? Nikamwambia nipo maeneo ya nyumbani, lakini kwa nyuma huku dukani. Akaniambia sawa, mimi nilikuwa nakuomba nyumbani. Nikamwambia sawa, haina shida, nakuja, kwa sababu nilikuwa sina tena hofu, kwa sababu mambo tulishazungumza. Umeona, wao tu walisema bwana, sisi tutapanga siku tutafanyaje, tuje uje kumchukua, na ilipita kama mawiki kadhaa au kama mwezi hivi.
Uje
Kwanza alivyonipigia simu mimi nikabidi nimpigie nani, nimpigie rafiki yangu kwa sababu sikuwa naye. Huyo rafiki yangu huyo Kidebe, nikampigia simu nikamwambia bwana Kidebe, kwa sababu wakati tunakaa mle ndani nilimueleza situation ya yule mwanamke mpaka nikaambiwa sio hivi na hivi tutakukabidhi. Umeona, mshikaji akasema sawa, hamna noma. Sasa siku napigiwa simu nikajua kabisa hapa ndo siku ndo hii. Kwa hiyo nikampigia simu nikufanyaje, kumfahamisha. Kweli nikampigia simu, bwana Kidebe, bwana mimi nimepigiwa simu hapa.
Shapigiwa simu.
Umeona, nimepigiwa simu na yule mama, anafanyaje? Ananiita. Kwa hiyo ndugu yangu mimi naenda kumchukua nani? Naenda kumchukua yule binti, nadhani wamelitia jambo hilo. Akanambia basi poa, hamna noma. Basi poa, hamna noma. Basi mimi nikatoka pale, ndo nikaenda pale kwa mama, tumeongeongea, ndo mwisho wa siku akaniambia, akamwambia yule binti chukua begi lako. Akachukua begi, tukatoka mpaka nyumbani, kwenda nyumbani. Kama unavyojua tena masuala tulikuwa tushaamini, nilikuwa nishapika, mwenzangu alikuwa hayupo. Maana hata alivyokuwa dukani vile nenda kuchukua baadhi ya vitu tu, umeona, lakini chakula nilikuwa nishapika. Basi kamkaribisha, karibia, kaambia bwana karibu, lakini hapo bwana umekuja hapa ndo mimi nilipopanga kwa sasa hivi, tofauti na kule ambapo ulipokuwa unapajua, kwa sababu kama unakumbuka yeye aliondoka kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ya mdogo wake, walirudi tu kwa dharura, lakini waliondoka tena, umeona. Basi akaniambia sawa, haina shida. Ndio maana hata mimi mwenyewe nilipokuwa nakuja huku kama nilishangaa, huyu tena tunaenda wapi? Akati mimi napajua kule kwenye kigorofa. Nikamwambia hamna, mimi nimepanga huku. Basi nilikuwa nimewasha tochi ya simu yangu. Basi ikabidi nitafute taa ilipo, nikawasha na nini taa ya chemli, nilikuwa taa ya chemli. Kipindi hiko tena unajua tena taa za michina michina 2013 hiyo ilikuwa bado, hiyo ilikuwa 13 kama katika, yaani tuseme kama katikati karibu na mwishoni. Basi tukaendelea pale kupiga piga story kidogo, jamaa akaingia. Alivyoingia tukapakua chakula, yule jamaa wangu Kidebe sasa. Tukapakua chakula tukala, tulivyomaliza kula, yule mshikaji akaenda akaoga. Alivyoenda kuoga, sisi tumeingia kitandani tumelala. Mshikaji naye kaja, tukalala wote, tukalala watu watatu. Ina maana binti alilala ukutani, mimi nikalala katikati, mshikaji akalala pembeni yangu kwa huku. Tafanyaje? Unaona? Na mshikaji ndio hivyo kwao ameondoka kutokana na mazingira mwenyewe ambayo anayajua. Basi huwezi amini, tukawa tunaishi na yule mshikaji, yani kulala staili yetu ndio hiyo. Mchana tunacheka, tunafurahi, tuna nini, lakini ikifika usiku mawazo, tunalala watu watatu kwenye kitanda kimoja. Basi kwa sababu mimi tayari yule mshikaji ameshaleta vitu vyake, kaleta kitanda, kaleta na baadhi ya vyombo, na kwa kipindi kile tena mimi sikuwa na hela ya kwenda kununua tena kitanda na kwenda kununua baadhi ya vyombo, na kama hivyo nimekabidhiwa yule binti. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa nifanyeje, umeona. Basi Tukawa tunaendelea na maisha kama kawaida, maisha yetu kama kawaida. Mimi nikipata kazi naenda kwenye usaidia fundi, yeye akipigiwa simu kwenye swala la kujenga, hivyo hivyo maisha yakawa yanaenda. Kuna kipindi nakumbuka hata tulikuwa tukitoka labda tumetoka kila mtu labda katoka kwenye mihangaiko, tumerudi nyumbani tumeoga, si unajua tena vijana tunasaa watu tukatembee, tunaenda sehemu panaitwa kwa Magadura ambapo kuna mchangamka, kuna pool table. Ni mami napenda sana pool table. Tunatoka na mshikaji na tunakuta tumewekeana kabisa ligi, bwana mimi leo nakufunga. Tunaenda kule kwenye pool table, unakuta mshikaji anacheza zamu yake, ikifika zamu yangu ambayo mimi nina usingizi, mimi nataka kuondoka mwanangu. Alafu nakuta zamu yangu labda mimi ya pili au ya tatu, ananiambia mimi naondoka. Kama vipi wewe cheza, mimi utanikuta home. Nikamwambia bwana sio kweli. Kama basi bibi alikuwa akiniambiaga hivyo, sio mara moja sio mara mbili, kwa haiwezekani. Mimi naacha ile kama tokeni yangu nachukua tokeni, au kama kuna rafiki yangu namwachia, tunaondoka. Basi ikawa maisha hivyo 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 hivyo.
Kwanza binti mwenyewe hiyo situation ilikuwa anasemaje kuhusu?
Sasa binti atasema nini? Kwa sababu yule kaja akanikuta mimi naishi naye mule.
Kwaona mwenyewe aliridhia.
Sasa unajua kuna baadhi ya vitu ukimhadisia mtu au ukivisikia kwa mtu unaweza kwa kwako ukaviona vya ajabu au ni vya ajabu, lakini wewe unaweza ukaona mimi naweza kuviendo au naweza kupambana. Yaani sijui, najua unauliza hivyo kwa sababu je, binti hakuhamaki? Yeye alishindwa kuhamaki kwa sababu yeye tayari kashakabidhiwa kwangu mimi, na mimi mazingira yangu naishi na nani? Na yule jamaa.
Na ulishamuelekeza Achana jamaa pia binti.
Na yule jamaa nishamuelekeza, na binti nishamuelekeza. Umeona? Basi nikakaa, baada ya maisha yameendaenda, ipita kama wiki mbili hivi au wiki mbili hivi, na basi usiku nimekaa baada ya kumchukua na nadhani wiki mbali kama siku 5 hivi, kama wiki mbili mbali, kama siku 5 hivi, siku ngapi, kama siku 5 siku 6 au siku 7.
Baada ya kumchukua.
Kuna siku mimi nimekaa nikaskuti, kwa sababu nilikuwa napigiwa simu muda mwingine, njoo saidia fundi, muda mwingine natoka na begi naanza nazurura, naangalia wapi kuna kazi, nikiona watu wanajenga hivi na naenda pale nawaomba, jamani, naomba ni nani kama kuna kazi, wana basi sawa, chukua kokoto zile hivi na hivi. Nakumbuka kuna siku moja nilipigiwa simu ya kazi kwenda kufanya kazi. Huyo jamaa alikuwa ananifahamu, akaniambia bwana njoo, sababu nilikuwa wengi nawaeleza, jamani naombeni kazi kama kuna kazi hivi na vile, huwezi tena kuchagua kazi kwa sababu sikuwa nafanya yote kwa kipindi hiko. Basi jamaa swali alinipigia simu, akaniambia bwana kesho kuna kazi. Kweli asubuhi nimeenda pale site, mimi ndo wa kwanza, maana alinielekeza hiyo nyumba yenyewe, kwa sababu nilikuwa mtaani hapo hapo kuna dada, kuna nyumba yake alikuwa anarekebishiwa, anawekewa linta, sio anamwaga linta sio. Basi nimefika pale, jamaa naye akaja, alivyokuja akaniambia basi hapa inabidi utafute mtu mwingine, kwa sababu hapa inatakiwa kokoto ichanganywe nini, kokoto iwe kuna mtu wa kuchanganya anatia kwenye ndoo, mwingine anafanya anapandisha juu ya ngazi. Mimi nikatoka, kuna dogo mmoja anaitwa Ndalo. Nikatoka kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtaani kwake, kumtafuta nikampata. Nikamwambia twende kuna kazi kweli. Tukatoka tukaenda paka site. Yule dogo kukoroga hawezi, kubeba hawezi, kwa sababu kwa kipindi hiko umri ulikuwa yani alikuwa bado, yani ndio tuseme kavulana, lakini bado, alafu ana mwili mdogo mdogo, alafu sidhani kama amepitia maisha ya shida kwa kipindi kile, alikuwa yani hana nguvu hizo za kubeba nani kokoto, si ndo ndogo ya kokoto kama unavyojua zege. Basi hiyo siku sitoisahau, nilibidi mimi nichanganye, kwa sababu kuchanganya hawezi, kubeba hawezi.
Sasa ilikuwepo kama bosha na
Sasa mimi ndo nimeambiwa nitafute mwenzangu, alafu yule mwenzangu nilomleta ndo hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ikabidi sasa pale mimi nichanganye kokoto, nipakize kwenye ndoo, niweke kwenye ndoo, napandisha kwenye ngazi. Yule nikamwambia basi panda kwenye ngazi upokee, na hapo kwenye ngazi pale juu kunyanyua tu kupeleka kwa yule fundi hawezi. Siku hiyo nilikoma sana. Yaani siku hiyo nilisaga meno, ila nitafanyaje nikiangalia nyumbani na mwanamke. Basi huwezi amini, nikapambana hivyo hivyo mpaka jioni imefika, tukalipwa hela ya watu wawili, tulipwa hela ya watu wawili, lakini yule jamani kama aliona yale mazingira. Unaona kipindi kile tulikuwa tunalipwa shilingi 5,000. Yaani saidi ya fundi analipwa 5,000. Fundi sana kakuona nini sana kakupa 7,000. Basi jamaa yule alikuwa ametoa shilingi 14,000. Ile 14,000 mimi nikampa yule shilingi 4,000, mimi nikabaki na shilingi 10,000. Nikarudi nayo nyumbani, Kiukweli niliumia sana. Na kutokana na mimi mwenyewe ni kwa mtu wa upambanaji, Na nilikuwa ni mtu wa kusubutu, yani wa kusubutu, yani kutatu, yani wa kubuni mbinu ili nifanyaje niweze kufanyaje kujikimu. Basi niliwaza sana, nikakaa nikafikiria, nikaona kwa nini nisifanye kitu ambacho kwa siku kitaniingizia hata shilingi 2000. Basi katika kuwazawaza kwangu nikafikiria ngoja nianze biashara ya chips. Nikasema ngoja nianze biashara ya chips. Basi nikatoka, kuna dada yangu naye wa hiari kama mtaa wa 8 hivi alikuwa anauza uza chips, lakini kuna kipindi, wakati kipindi hiko nipo nyumbani kwa mzee, ilikuwa kuna mdogo wake huyo dada alikuwa anauza. Sasa yule kuna kipindi unakuta anatoka pale ananiacha mimi, labda siku za weekend mimi ndo nakuwa namsimamia kwenye ile biashara. Kwa hiyo imeendaenda, mwisho wa siku nikaona ile biashara na mimi naweza kufanya, naweza kuifanya. Basi nikaenda mimi nikaazima kabati. Nilivyoazima kabati nikaanza sasa kuangalia jinsi gani ambayo nitapata mtaji ili niweze kufungua chips. Nikamueleza ndugu yangu ambaye ni Jose, ambaye ni Kidebe, bwana vipi ndugu yangu, mimi bwana nina plani 1 2 3 ya kufungua biashara. Akaniambia sawa, haina shida, wewe fungua, kama kuna hela, mimi sasa hivi hela sina, wewe fungua hiyo hela, ukifungua baadaye huo mtaji ukinani ubao baadaye mimi na mimi nitafanyaje, nitaweka hela yangu. Yaani ilikuwa kile ukimwambia jambo anakuambia sawa, kama mwanzo kupangisha nyumba ananiambia sawa, wewe pangisha, mimi vitu navyo. Na yeye akaniambia sawa, wewe fungua alafu tutananiu, tutajua hapo mbele tunafanyaje. Basi mimi nikaanza kupambana pale, nikawa nafanya kazi kwa bidii ili mradi nifanyeje, nipate hela nifungue biashara ya chips. Nakumbuka kweli nilikusanya kusanya, nikaa nimepata kama ndani, yani kwa hii biashara tu ile biashara, nikaa nimepata kama shilingi 25,000. Umeona, ambao nikapiga hesabu zangu kununua viazi, labda kipindi kile viazi 2007 2013 viazi vilikuwa haviko juu sana. Kwa hiyo nikapiga hesabu ya viazi, hesabu ya mafuta ya kuanzia na vitu vingine, nikapiga kama nikapata kama shilingi 25,000. Siku nikatoka nikaenda paka mjini, kuna sehemu moja napaita Mawenzi. Nikaenda nikanunua vitu, nikanunua viazi, nikanunua kabichi, nikanunua na vitu vyote ambavyo vinanani katika chips, lakini havikuwa vyote. Nilinunua tu vitu muhimu, viazi, nilinunua tomato, ni mafuta, yani vile muhimu. Mayai, kuni, mayai sikuweza kwanza na mayai, hata mishikaki yenyewe ilikuwa hamna, hata kuku yenyewe ilikuwa hamna. Lakini anza na vile vitu muhimu. Yaani sasa siku nilianza tu chips na kachumbari na nani na pilipili yake na tomato. Basi huwezi amini pale nilipokuwa naenda kuanza sasa, baada ya kununua vitu nikavipeleka nyumbani, nikabidi sasa hiyo sehemu ambayo natakiwa sasa nikafanye biashara. Umeona? Kwa sababu ilikuwa kuna eneo tu, umeona? Ile eneo ni kwa yani eneo tu kama open space, yani kuna mtu kuna kiwanja chake kipo barabarani, afu kwa pembeni kuna frame zingine zipo za maduka. Basi pale mimi ndo nilipokuwa nimetengeneza kama kibanda changu. Huwezi amini, wakati ndo naenda kufanya usafi mara ya mwisho, kuna mzee alikuwa kwenye zile frame ambaye alikuwa kwenye duka sasa. Akana niambia, yani wewe hiyo chips unataka kufungua hapa, sidhani kama utauza. Kwa sababu kuna mwenzio hapa amefungua, alikuwa hata sahani mbili auzi, hata sahani mbili afikishi. Nikamwambia ni kweli unachosema, lakini hii ni biashara, na biashara siku zote inategemeana na mtu mwenyewe, uandaaji wake, mazingira yake. Afu hiki ni chakula, afu kingine anayetoa riziki ni Mungu, huwezi jua, inawezekana yeye akawa hajauza, lakini mimi Mungu akafungua milango. Haya, ngoja tuone. Yani kwa anaongea kama utani, ila kama kusanifu fulani, unajua tena Waswahili. Basi mimi nikatoka baada ya kumaliza usafi, nikarudi zangu nyumbani, nikaendelea na shughuli zingine. Asubuhi ilipofika mimi nikaenda pale ofisini na viazi vyangu, umeona, anza pale kumenya, nikachukua kikabati kile nikaweka. Huwezi amini, kwa siku ya kwanza ile nimeuza, niliuza kama yani maximum kama sahani 8 hivi. Basi kufika jioni nikarudi zangu nyumbani, kweli kile hela nilipata. Yani achana na ile ya kwenda kufanya kazi ngumu, nilipata hela, nilipata kama shilingi 7,000 kitu kama hiko, kama sio 7,000 basi 8,000, yani hiyo ukitoa vitu vingine nilipata hela kidogo. Basi katoka pata kama 7,000, kama 7,000 kwa sababu vitu vingine viazi vilikuwa havijaisha, viazi vilikuwepo, tomato ilikuwepo. Kwa hiyo siku tu nilipata kama 7,000 au 8,000, uza kama sahani 8 hivi.
Siku ya pili tena nikaenda nikafungua tena, ikawa hivyo hivyo, ikawa naenda basi kila siku hivyo hivyo naenda, wateja wakawa wanaongezeka. Baada ya kama siku 5 hivi 4, ikawa baada tena kuuza nani sahani 8, sahani 9, nikawa nauza nusu ndoo, nakuta muda mwingine ikaenda ikaanza kupanda mpaka ikafikia kipindi nikawa nauza hadi ndoo ndogo. Kuna kipindi nauza ndoo 2, ukaa kumechangamka, alafu na sijisifii, yani kutokana na tayari nilikuwa kwa mtu ambaye anaijua chips, nilikuwa nakaa namshikia, na kuna muda mwingine anavyotengeneza ananielekeza bwana hivi hivi, kwa hiyo nilikuwa naijua, afu kizingatia na mimi mwenyewe naelewa chakula inatakiwa maandalizi, yani ufanye kwa ubora. Basi nilikuwa najitahidi usafi, viazi na vikanga vina nani vinakauka, kachumbari inatengeneza nzuri, basi watu wakatokea kupenda, ikawa watu sasa pale kanauza kwa siku hata ndoo 2. Basi bwana Mungu akafungua bwana, hivyo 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 hivyo, inaenda inaenda, biashara ikachanganya kiukweli. Kaanza kuweka na mayai tray, nikaanza kuweka na kuku, nikaanza kuweka sijui sambusa sijui za nani za nyama, mara nimeweka bagia.
Hiyo ilichukua muda gani?
Hiyo ilichukua muda, lakini kabla sijaenda mbele, wakati hizo situation zote zinaendelea, nakumbuka yule rafiki yangu baada ya kukaa naye kama kwa muda hivi, kuna siku alikuwa hajaja pale nyumbani. Tumefika jioni, tumekula, tunamsikilizia hajaja. Siku ya kwanza, siku ya pili, ikabidi nimpigie simu siku ya tatu, akamwambia bwana mimi nipo nyumbani, sema nini? Mimi bwana nimeamua nirudi home kwa sababu hapo una mtu, umeona? Hapo tumeshakaa tu, umeona, tumekaa kaa tu kama imekaa kama muda kidogo hivi tumekaa kaa. Anaambia mimi nimeamua niende nyumbani, nahisi labda atakuwa labda sababu alikuwa na dada zake yule pale. Umeona? Afu na dada zake mimi wananifahamu. Kwa hiyo nahisi walimwambia bwana wewe mwenzio mbona ana mtu afu mnaishije mle ndani? Au yeye mwenyewe tu alijiongeza. Basi
Kwa hiyo vitu vyake pia alikuwa chini.
vitu vyake sasa baada ya kumpigia simu akaniambia bwana mimi nipo home. Nikamwambia poa. Mimi nikaendelea na biashara yangu. Siku ile anakuja ananiambia bwana, akaniambia bwana vitu ana nani ana bi mkubwa anataka vitu vyake. Kimuoni kana najiuliza sasa anataka vitu vyake, mbona aliniambia kati napanga mimi nilipie chumba, yani hivi vitu itakuwa kama tuna share, na maana itakuwa kama vitu wote, na maana kodi itakuwa tuna share na vitu itakuwa kama vitu wote. Sasa imekuwaje? Basi kutokana na tayari na mtu kashasema hivyo, na kiukweli mimi ni mtu fulani ambaye yani huwa anakubaliana na matokeo ambayo yanatokea. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikamwambia basi poa, mimi nikipata muda nitakuja kuvichukua. Nikamwambia poa, hamna noma. Basi mimi nikatulia tulia pale, nimeenda zangu ofisini. Siku hiyo nakumbuka asubuhi kaja akafungasha vitu vyake akaondoka navyo. Kwa kuwa na mimi nilikuwa kidogo nafanya fanya biashara, nikaenda nikanunua vyombo. Huwezi amini, siku ile ambayo umechukua yule kitanda na vitu vyake, hapo mwanamke mimba nadhani ilikuwa bado bado. Huwezi amini, nimefika na nini ile usiku sasa, usiku nishatoka ofisini, nimeoga, nimekaa, nimekula, tumekaa chini, tumetandika kiroba. Nikamwambia sasa tunafanyaje, tunalalaje? Kaniambia mimi sijui, vyovyote tu sawa. Huwezi amini, tulitoa nguo zetu zote kwenye mabegi tukatandika chini. Tukatandika chini, mimi nikatoa nguo zangu zote nikatandika chini, naye akatoa nguo zake akatandika chini. Uzuri ni kwa kulikuwa kuna neti ambayo ilikuwa nimetoka nayo kule, kwa sababu kule mimi kile kitanda nilipotoka mwanzo kule, kile kitanda kilikuwa cha jamaa, lakini neti tu ndio ilikuwa ya kwangu na mashu na baadhi ya shuka kama mbili, nadhani moja. Moja ilikuwa la jamaa, moja ilikuwa la kwangu. Nilinunua kwa ajili ya kujifunikia. Basi tukatandika nguo, tukatandika na nani na viroba, tukaweka na shuka juu. Nikaenda nje nikachukua mawe, umeona, nikachukua mawe manne, nikaweka nani kichwa kama pembe nne kwa ajili ya kuzuia nani, kuzuia neti. Basi tukalala siku ya kwanza, tukaenda hivyo hivyo, asubuhi kiamka uzuri na namshukuru Mungu, yani kiukweli yule mwanamke alikuwa mvumilivu, umeona. Basi nikatoka nikaenda ofisini kwangu, lakini kichwa kinaniuma, inakuwaje nalala chini, afu ukizingatia yule mjamzito, umeona, na kama hivyo tena, unajua tena anaweza akashikwa na nini, akashikwa labda kwa sababu chini kwenye simenti kuna ubaridi, anaweza akashikwa hata na nani na akabanwa hata na mbavu, umeona. Nikawa naumiza sana kichwa kwa hata biashara nilikuwa nafanya, lakini yani sina ile mudi, sina furaha. Basi nikatoka nikaenda kwa yule yule dada ambaye nilimwazima kabati, nikaenda nikamueleza, bwana mimi nina changamoto 1 2 3. Akaniambia si sawa, mimi hapa kuna godoro nitakupa, lakini ile godoro La nani watoto akisharudi likizo utabidi ufanyaje, ulirudishe, na ana muda mrefu anarudi. Kabisa mimi naomba nijishikize kwa siku hizi ambazo wao hawajaja, wakija mimi nafanya nairudisha. Basi mimi nikachukua ile godoro tukaenda nikalipeleka nyumbani. Sasa mwanamke tena hapo hawezi tena kuuliza sio imekuwaje sio nini, kama unavyojua tena mwanaume ndo umeona. Basi na kuna mambo mengine huwezi kumueleza mwanamke, anakuwa kama ni aibu, wewe unafanya tu matukio anakuwa anaona. Basi katandika godoro siku hiyo, ndo siku kidogo tulipata usingizi, kwa sababu hizo siku zingine zote tulikuwa tupate usingizi, kwa sababu fikiria hivi meji kitanda kimoja mnalala watu watatu, mwana yani wewe mkeo na mwenzie, yani wanaume wawili mwanamke mmoja, yani maana kulikuwa hakuna furaha yoyote. Unaona, furaha si tunacheka asubuhi, mchana, ikifika jioni kiza kikianza kuingia tu unawaza itakuwaje. Basi na kama hivyo alivyoondoka tukawa tunalala chini. Basi huwezi amini, nilipopewa ile godoro ka naendelea nani na biashara yangu, godoro ka natumia, nimekaa nalo kama siku 7 hivi. Yule dada akanipigia simu, bwana yule nani anarudi leo, yule nani mdogo wako leo ndo anarudi, kwa kama unavyojua tena hapa, umeona ninatakiwa ile godoro lilete kwa sababu ndo analalia kule chumbani kwao mwenyewe, si umeona tumetoka kwenye kitanda kule. Nikamwambia sawa, haina shida. Alinipigia mida ya asubuhi, ikabidi mchana nikafanya shughuli zangu pale ofisini, mida ya jioni nikamwambia nani, nikamwambia wife tena. Unajua tena alikuwa wife tena, namuita ananiita mume na mimi namuita mke. Nikamwambia bwana wife, leo inabidi ukae pale ofisini. Na uzuri naye alikuwa anakaa kaa pale ofisini, hata kuna kipindi nilikuwa natoka tunaenda kwenye mazoezi ya sanaa, kwa sababu nilipokuwa nafanyia kazi na sehemu ambayo nilikuwa nafanyia mazoezi sio mbali, tulikuwa tunafanyia uwanjani, uwanja wa shule sio mbali. Kwa hiyo alikuwa anakaa pale anaweza, yani baadhi ya vitu anaweza kuandaa. Basi mimi nikaenda nikarudisha ile godoro mida ya saa moja moja, alikuwa pale ofisini. Nikarudi nikaendelea mwenyewe na ofisi. Basi huwezi amini, tukawa tunarudi tena kulala chini, tukalala chini. Sasa kuna dada yangu ambaye wa hiari, ambaye hapo mwanzo sikusema, hata ile mifugo yangu nilichukua nilipeleka kule kwa dada yangu ambaye ni mwalimu. Nikabidi nimueleze sasa, bwana mimi kuna changamoto moja mbili tatu, japokuwa alikuwa anajua baadhi ya vitu, lakini huko kulala chini alikuwa sijamwambia. Nikamueleza, akaniambia basi hapa kuna kigodoro, huyo uchukue, kuna kigodoro fulani kama cha wanafunzi, umeona ni basi nikachukua kile kigodoro nikaenda nacho mpaka nyumbani, ndo tukawa tunalala hapo. Huwezi amini, biashara ikawa inaendelea hivi na vile, biashara inaenda huku na kule. Mimi sasa pale ofisini sasa pale ikawa baada ya kuuza ndoo moja ndoo mbili nikauza hadi ndoo tatu. Ila leo naipata naweka, ila napata nikatengeneza kibubu naweka, kibubu cha mbao, lakini kwa kibubu cha mbao kilikuwa kama kibubu cha chuma, sikigusi. Yaani hata mwenyewe yule mwanamke naye ananisisitiza, wewe ni hela, ni hela bwana tu tunajiwekea. Lakini sana sana mimi mwenyewe ndo nilikuwa najua ninachokifanya, lakini yule mwanamke alikuwa ananiambia tu vipi hela unaweka, kwa sababu ndo hivyo tena.
Tilie mkazo.
Mbona alikuwa ananikumbusha, na mwenyewe nilikuwa naweka kweli hela, nilikuwa naweka ni na kula kama kawaida, tunakula tuna nini, katika watu ambao hawapendi kula vibaya, mimi tulikuwa tunakula tu vizuri, lakini hela nilikuwa naweka. Basi kuna siku nimekaa ofisini hapo, imeenda muda mwingi sasa, muda mrefu, sababu unajua tena huwezi kukumbuka matukio yote. Imeenda sasa, imepita pita muda mrefu. Nakumbuka kuna siku alinipigia simu Zawadi baada ya kupotezana muda mrefu, akanipigia simu, hello, vipi, upo wapi? Nikamwambia nilikuwa maeneo ya mjini nifuata vitu vya ofisini. Nikamwambia nipo mjini. Akaniambia basi mimi nilikuwa mjini lakini sasa hivi nipo Kihonda, nahitaji kuonana na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi mimi nikatoka, nilivyotoka kule nani mjini, nikaenda nikapeleka vitu ofisini, nikaandaa pale mazingira yote vizuri, nikakaanga chips, vitu vyote nikaeka sawa. Nikamwambia waifu nenda kakaa pale ofisini, akaenda akakaa ofisini. Ikabidi nikaonane na yule nijue kuna changamoto gani, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mpenzi msikilizaji ambaye tulikuwa wote tokea mwanzo wa simulizi, mnaelewa kitu gani ambacho kiliendelea kwa Zawadi. Basi mimi nikatoka. Unajua tena mimi nilikuwa sina sehemu tena ya kuonana naye sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa mwanzo tu kwenye kigorofa. Baadaye nilivyohamia huku ndo naishi na huyo mwanamke. Kwa hiyo nikabidi niombe geto kwa rafiki yangu, nikamwomba geto. Rafiki yangu alikuwa huyo wa sanaa huyo. Rafiki yangu anaitwa Geoffrey Msangi ambaye alikuwa mwalimu wangu wa sanaa. Nikamueleza, yeye naye alikuwa na mwanamke wake, lakini mwanamke wake alisafiri. Umeona kama unavyojua vijana tena. Nikamwambia bwana, mimi nina mgeni wangu. Ananiambia si sawa. Basi bwana, kabla sijaenda kule kwenye geto nikabidi nimpokee yule binti na kuja kuonana naye, ndo mimba imekubali. Yaani ile kama kwenye miezi 7 au miezi 8.
Huyu Ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu ya nne? Nikualike sana katika sehemu inayofuata.